Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamisi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Basi leo tumepata siku nyingine tena ambayo tunapata kujifunza neno la Mungu, na nitaomba nimkaribishe Brother Jimmy Msemo ili aweze kuingia atupe utaratibu wetu wa vipindi vya Bible Study na tuweze kuanza kipindi chetu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jimmy.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Asante sana dada Priska kwa ukaribisho wako. Napenda kuwashukuru wengine wote ambao tayari mshawahi kwenye kipindi chetu siku hii ya leo. Basi kabla sijaendelea na kabla sijamkaribisha mwalimu wa leo, mwalimu wa somo letu la leo, nitapenda kuwapa taratibu za kipindi. Kwa kawaida, unapoingia, unapotaka kuuliza swali, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, utakuwa hewani na swali uliulize katika au maoni yako katika kipindi cha dakika 2. Mwalimu wa leo, Mwalimu Benson Sikwaze, ana ministry yake pale jijini Dar es Salaam, inaitwa Injili ya Kristo, mmoja wa makanisa ya Kristo Tanzania, na anasali katika ushirika wa Tabata, mtaa wa Bonyokwa. Mwalimu Benson Sikwaze ana familia, ana mke, ni mume wa mke mmoja. Mke wake anaitwa Anna Benson na ana watoto wawili. Watoto wake mmoja anaitwa Deborah na mwingine anaitwa Daniel. Deborah na Daniel pamoja na mama yao Anna. Wako pale Dar es Salaam. Na somo la leo ambalo lina kichwa cha habari kinachosema Biblia na birthday. Biblia inatufundisha nini au inasemaje kuhusu birthday? Basi imekuja kwa wakati mwafaka kabisa, kwa sababu mwalimu wetu wa somo la leo Benson Sikwaze, huu ni mwezi wake aliozaliwa. In fact birthday yake imepita siku chache zilizopita, amezaliwa 3 mwezi wa 3. Kwa hiyo somo hili natuletea sisi kwa heshima na taadhima, na nitamkaribisha sasa hivi Mwalimu Benson Sikwaze aanze kipindi kwa kutufungulia kwa sala, na baada ya hapo aendelee na somo. Karibu Mwalimu Benson, uko hewani.
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu mahali popote pale ulipo, na kipekee kabisa ni mshukuru Mungu ambaye ametupa neema na nafasi ya wakati mwingine tena kutupa kipindi hiki. Kwa kweli ninawapenda wote na ninamshukuru Mungu kwa kutupa kibali hiki, na naomba nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati na majira ya e Bwana. Wewe ni baba yetu, wewe ni mwokozi wetu e Bwana. Sema e Mungu, Daudi anasema nalifurahia waliponiambia na kwenda nyumbani mwa Bwana. Watoto wako na watumishi wako e Bwana, tunasogea madhabahuni pako e Bwana, tunaomba neema yako ikasimame pamoja nasi e Bwana. Asante kwa ajili ya baba huyu anayenisikia mahali popote pale alipo, na asante kwa ajili ya mama huyu mahali popote pale anaponisikia. Asante kwa ajili ya kijana wa kike na wa kiume mahali popote pale anaponisikia e Bwana. Neema yako na uwepo wako e Bwana uwe pamoja nasi e Bwana, nasi tunajikabidhi mikononi mwako e Bwana, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen.
Na somo letu,
Amen, amen, amen.
Amen.
amen. Somo letu nimelipa kichwa kinachosema kwa nini tusherekee siku ya kuzaliwa kwetu. Somo letu nimelipa kichwa kinachosema kwa nini tusherekee siku ya kuzaliwa kwetu. Kwa nini tusherekee siku ya kuzaliwa kwetu? Na ndani ya somo hili tutaangalia Biblia inasemaje kuhusu siku ya kuzaliwa kwetu? Katika somo hili tutaangalia mambo kadhaa, na moja wapo ya mambo tutakayoangalia, tutaangalia Biblia inasemaje kuhusu siku ya kuzaliwa kwetu au kuhusu kusherehekea siku ya kuzaliwa kwetu. Na tutaangalia mambo mengi sana ndani ya somo hili, na tutaangalia sababu zinaweza zikatufanya sisi kama Wakristo au kama wafuasi wa Kristo kusherehekea siku ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasimama na kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi ya 71, Zaburi ya 71 ule mstari wa 6. Fungua nami kitabu cha Zaburi ya 71 ule mstari wa 6. Zaburi ya 71 mstari ule wa 6. Daudi anasema, nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu, ninakusifu wewe daima. Daudi anasema, tunapoanza somo letu hili la kwa nini tusherehekee siku ya kuzaliwa kwetu, Daudi anasema nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu, nitakusifu daima. Tunamuona Daudi anafika mahali katikati ya mazingira ya kwake, katikati ya maisha yake ya utumishi au ya kuwa kiongozi, anafika mahali Daudi anasema nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa. Kwa hiyo unaweza ukaona maana yake kutoka kuzaliwa kwake, Daudi anajaribu kumkumbusha Bwana kwamba toka nilipozaliwa, toka niko hapa duniani, mimi mtumishi wako Daudi sijaacha kukutegemea, sijaacha kukutegemea. Ndio maana unamuona Daudi anasema nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa kwangu. Kwa hiyo Daudi anafika mahali anaeleza mbele za Bwana kwamba toka nilipozaliwa wewe ndiye tegemeo langu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia nami Zaburi ya 22, Zaburi ya 22 ule mstari wa 9. Zaburi ya 22 mstari ule wa 9. Fungua nami Zaburi ya 22 mstari ule wa 9. Daudi anasema, naam, wewe ndiye uliyenitoa tumboni, ulinitumainishia matitini mwa mama yangu. Naam, wewe ndiye uliyenitoa tumboni, ulinitumainishia matitini mwa mama yangu. Ni kama vile Daudi anasema, tegemeo langu na msaada wangu ni kwako, kwa sababu toka siku ile nilipozaliwa wewe ndio umekuwa msaada wangu, ulinitia nguvu nilipokuwa nikinyonya matitini mwa mama yangu. Wewe ndiye uliyenitoa tumboni mwa mama yangu, wewe ndiye uliyenipigania, wewe ndiye hata sasa unanishindia, wewe ndiye tegemeo langu. Kwa nini Daudi anafika mahali anamkumbusha Bwana juu ya jambo hilo? Manake Daudi anagundua kwamba iko kitu ndani yake, iko kitu ndani yake, na haikuwa hapo. Kwa nini Daudi anahusisha maisha yake binafsi na siku yake ya kuzaliwa? Kwa nini Daudi anafika mahali anamkumbusha Bwana toka siku ile aliyozaliwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Sasa turudi kwenye msingi wa somo letu. Kumbuka jambo hili kwamba tunaangalia kwa nini tusherekee siku ya kuzaliwa kwetu. Kama Daudi anafika mahali anamkumbusha Bwana juu ya kumtegemea kwake toka alikozaliwa, zipo sababu kadhaa ambazo tutaziangalia Na yako mambo kadhaa ambayo tutayaangalia. Na wale wanaoandika au wewe unayenifuatilia mahali popote pale ulimwenguni, zifuatazo ni sababu zinazotufanya tusherekee siku yetu ya kuzaliwa kibibilia. Zifuatazo ni sababu zinazotufanya tusherekee siku ya kuzaliwa kwetu kibibilia. Kumbuka jambo hili, tunazungumza kibibilia. Zifuatazo ni sababu zinazoweza kutufanya tusherekee siku ya kuzaliwa kwetu kibibilia. Sababu ya kwanza, sababu ya kwanza, sababu ya kwanza inayotufanya tusherekee siku ya kuzaliwa kwetu kibibilia. Sababu ya kwanza ni hii: siku ya kuzaliwa kwako au siku ya kuzaliwa kwetu kuna kukumbusha asili yetu, namna tulivyozaliwa. Siku ya kuzaliwa kwako au ya kuzaliwa kwetu kunatukumbusha asili yetu, namna tulivyozaliwa, namna tulivyozaliwa, katika mazingira gani, katika ukoo gani, na katika familia gani, na katika kabila gani. Ngoja nirudie tena. Siku ya kuzaliwa kwako au siku ya kuzaliwa kwetu kunatukumbusha asili yetu, namna tulivyozaliwa, katika mazingira gani, katika ukoo gani, katika familia gani, katika kabila gani. Kitabu kile cha Ezekieli 16, kitabu cha Ezekieli 16, Ezekieli 16, Ezekieli 16 mstari ule wa pili. Kitabu cha Ezekieli 16 mstari ule wa pili hadi ule wa tatu. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 16 mstari ule wa pili hadi wa tatu. Kama tumefika tuseme amina. Biblia inasema hivi: mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa watoka katika nchi ya Mkanaani, na Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Ngoja nirudie. Bwana Mungu aujulisha Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa watoka katika nchi ya Mkanaani, na Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Ngoja nizungumze jambo moja. Anaposema Yerusalemu anamaanisha nini? Kwa sababu tumeona kwenye Ezekieli 16:2 anasema ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu asili yako kuzaliwa. Yerusalemu maana yake nini? Angalia Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 12. Ufunuo wa Yohana 3:12. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:12. Fungua nami Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:12. Kumbuka jambo hili, tunatafuta Yerusalemu ni nani? Kwa sababu pointi yetu ya kwanza inazungumza juu ya kutukumbusha asili yetu iliyozaliwa. Na kwenye Ezekieli 16:2-3 anasema, mwanadamu hujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana auambie Yerusalemu asili yako ya kuzaliwa, unatoka katika nchi ya Mkanaani. Yerusalemu ni nani? Ufunuo wa Yohana 3:12 anasema yeye ashindaye. Ndio Ufunuo wa Yohana 3:12. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka tena kabisa, nami nitaandika juu ya mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao toka mbinguni kwa Mungu, na jina lake mwenyewe liwe jipya. Na ukisoma huko mbele unaona. Kwa hiyo kwa lugha tu nyepesi tu kwamba anaposema Yerusalemu sawasawa na Ezekieli 12:16:2, maana yake anasema Yerusalemu maana yake ni sisi, maana yake ni sisi. Kwa mujibu wa Ufunuo wa Yohana 3:12 anasema atatupa jina la mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo unapounganisha na Ezekieli 16:2-3, maana yake ni sawa sawa na Ufunuo wa Yohana 3:12. Lakini Ezekieli anasema asili yako ya kuzaliwa watoka katika nchi ya Mkanaani. Anatukumbusha asili yetu, asili yetu ya namna tulivyozaliwa. Anatukumbusha asili yetu, asili ipi? Ya namna tulivyozaliwa, namna tulivyozaliwa. Tulizaliwa katika ukoo gani? Tulizaliwa katika kabila gani? Tulizaliwa katika familia gani? Bwana auambie Yerusalemu, useme Bwana auambie Yerusalemu asili yako ya kuzaliwa kwako katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Kwa hiyo tunaona tu kwamba tunakumbushwa asili yetu ya namna tulivyozaliwa. Kwa hiyo siku yetu ya kuzaliwa au tunaposherehekea siku yetu ya kuzaliwa ni ishara mojawapo ya kwamba tunakumbushwa jinsi tulivyozaliwa, asili yetu tulivyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili, kwa nini tusherehekee siku yetu ya kuzaliwa? Sababu yetu ya pili tunaangalia ni kwa nini tusherehekee siku yetu ya kuzaliwa Biblia. Na sababu ya kwanza tumeangalia kwamba tunakumbushwa asili yetu. Sababu yetu ya pili, kwa nini tusherehekee siku yetu ya kuzaliwa kibibilia? Sababu ya pili, siku hii ya kuzaliwa inatukumbusha tuone furaha na kuona upendeleo tuliopewa na Mungu kwa sababu ya sisi kuzaliwa au kwa sababu watoto wetu kuzaliwa. Ngoja nirudie tena. Siku hii ya kuzaliwa kibibilia inatupa tuone furaha na kuona upendeleo tuliopewa na Mungu kwa sababu ya sisi kuzaliwa au kwa sababu ya watoto wetu kuzaliwa. Ngoja nirudie tena. Siku hii ya kuzaliwa kibibilia inatupa tuone furaha na kuona upendeleo tuliopewa na Mungu kwa sababu ya sisi kuzaliwa au kwa sababu ya watoto wetu kuzaliwa. Fungua nami kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 21. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, Kitabu cha Yohana Mtakatifu, kitabu cha Yohana Mtakatifu 16 mstari ule wa 21. Yohana Mtakatifu 16:21. Biblia inasema hivi: mwanamke azaapo yuna uchungu, yuna huzuni, kwa kuwa saa imefika. Ngoja nirudie. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika. Angalia sentensi inayofuata. Lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Ngoja nirudie. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika. Angalia sentensi inayofuata. Lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki. Kwa nini haikumbuki hiyo dhiki tena? Kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Nikisoma tu hiyo sentensi, yaani wakati mwingine mpaka unafika mahali machozi yanakutoka, yaani unaishia tu kusema wamama walioko ulimwenguni wabarikiwe. Lakini niliyotaka uone hapa, huyu mama kabla hajajifungua, hajazaa huyu mtoto, Biblia inasema anakuwa na huzuni, anakuwa na huzuni. Kwa nini awe na huzuni? Kwa sababu saa yake ya kuzaa, Biblia inasema imefika. Lakini kinachompa furaha na asahau huzuni yake, na asahau uchungu wake, ni wakati ule Biblia inasemaje? Hakumbuki tena ile dhiki, hakumbuki tena uchungu. Kwa nini hakumbuki tena uchungu? Ni kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu duniani. Kwa hiyo siku hii ya kuzaliwa mtu tunapoikumbuka inatutengenezea furaha. Tunasahau machungu, tunasahau dhiki, tunasahau kila kitu. Biblia inasema mtu akisha kuzaliwa furaha inakuwa kubwa, sawa sawa na Yohana Mtakatifu 16:21. Sawa sawa na Yohana Mtakatifu 16:21. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa mwana hakumbuki tena hiyo dhiki, hakumbuki tena uchungu, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji wangu, ngoja nikupe mifano michache kulingana na jambo hili za furaha ya mtu anapozaliwa. Fungua nami kitabu kile cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, sura ile ya kwanza, mstari wa 2 hadi wa 28. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 hadi ule wa 28. Mimi nitasoma tu mistari michache. Ukipata muda soma hiyo mistari yote. Ukipata muda soma mistari yote ya Samueli wa kwanza, ile sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 28. Mimi nitasema tu mistari michache kulingana na muda na mahali tunakoelekea. Biblia inasema huyu mtu na huyu Elkana alikuwa na wake wawili. Jina la mke wake wa kwanza aliitwa Hana. Hana alikuwa mke wa kwanza, na jina la mke wa pili aliitwa Penina.
Na ukisoma hii mistari yote unaona ule mstari wa 6, unaona wenzake wanafika mahali wanamcheka. Ngoja nirudie tena. Unaposoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6, unaona wenzake wanamcheka Hana, wanamchokoza Hana. Ni kama vile wanamwambia Hana, wewe ni bibi mkubwa, umelifanya kila wakati unamtafuta Bwana, kila wakati unamtumikia Bwana, lakini ona huna mtoto, huna furaha. Biblia inasema katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema wenzake humchokoza sana hata kumsikitisha. Na unaposoma Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 11, Biblia inasema na huyo mwanamke Hana alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Kinachosababisha uchungu wa Hana ni kwa sababu ya yeye kutopata mtoto. Ngoja nirudie tena. Kinachosababisha Hana afike mahali awe na uchungu ni kwa sababu yeye hana mtoto, ni kwa sababu wenzake wanamchokoza. Saa nyingine wanamwambia lini Mungu atakutendea. Saa nyingine wenzake wanamwambia lini Mungu wako atatenda. Ndani yake kukaingia uchungu, ndani yake kukaingia uchungu. Na ndio maana unaposoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11, unaona Hana anaweka nadhiri mbele za Bwana. Unaposoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11, unaona Hana anaweka nadhiri mbele za Bwana. Hana akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kwake. Wewe Mungu, siku utakapoangalia teso langu hili na kudharauliwa kote huku ninakodharauliwa, naweka nadhiri mimi Hana, huyu mtoto nitamtoa atumike kwenye madhabahu yako, atumike kwenye madhabahu yako. Sasa wana wa Mungu, hebu tuende ule mstari wa sura ya pili. Wana wa Mungu, naomba tuende sasa ule mstari wa sura ya pili, Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. Fungua nami Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa kwanza. Fungua nami Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. Hana anasemaje? Naye Hana akasema, akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, moyo wangu wamshangilia Bwana. Kwa nini unamshangilia Bwana? Mbingu imejibu, mbingu imefanya. Ndio maana mimi nimeeleza kwa muhtasari ile sura ya kwanza ya Samueli wa kwanza. Ukisoma ile mstari ya mwisho ya Samueli wa kwanza sura ya kwanza mistari ile ya 26 na 27, kwa nini Hana ndani ya Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza anasema moyo wangu unamshangilia Bwana? Ni kwa sababu Bwana amejibu, Bwana ametenda. Kinacholeta tabasamu juu ya maisha ya Hana ni kwa sababu Bwana amefanya. Na ndio maana Samueli wa kwanza ile sura ya pili mstari wa kwanza Hana anasema moyo wangu wamshangilia Bwana. Kwa hiyo kuzaliwa kwa watoto ndani ya nyumba ya Hana, kuzaliwa watoto ndani ya familia ya Hana, Hana anapata furaha. Labda Kiswahili chepesi Kinachomfanya Hana awe na furaha ni kwa sababu Bwana amejibu haja ya moyo wake. Kwa siku ya kuzaliwa, tunaposherehekea siku ya kuzaliwa, leo ni furaha iliyoje, furaha iliyoje, ni furaha iliyoje. Kwa tunamwona nabii Hana anakuwa na furaha kwa sababu ya kupata mtoto. Angalia mfano wa pili. Mfano wa pili kwenye jambo hili. Mfano wa pili ni Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza. Mfano katika jambo hili. Mfano wa pili katika jambo hili. Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 14. Luka sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 14. Luka sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 14. Ni habari za Zekaria. Ni habari za Zekaria. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Biblia inasema mtumishi wa Mungu alipomuona malaika alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkewe Elizabeti atakuzalia mwana, na jina lake utamwita Yohana. Na jina lake utamwita Yohana. Angalia msisitizo wangu huko Luka sura ya kwanza mstari wa 14. Msisitizo wangu huko kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 14. Biblia inasemaje? Nawe utakuwa na shangwe, nawe utakuwa na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake. Nawe utakuwa na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Kinachosababisha watu wafurahi ni kwa sababu ya mtoto amezaliwa ndani ya nyumba ya Zekaria. Kinachosababisha watu wafurahi ni kwa sababu Elizabeti amepata mtoto. Nawe utakuwa na shangwe na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake. Swali la kujiuliza, huyu ni mtumishi wa Bwana aliyesimama mbele za Bwana. Soma tu Biblia yako utaona Zekaria alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Lakini kitu ninachojifunza hapa, malaika anapomtokea Zekaria anamwambia siku ambayo nyumba yako itakuwa na mtoto, wewe na watu wako watakuwa na furaha. Wewe na watu na watu wako watakuwa na furaha. Kila atakayesikia juu ya Elizabeth kupata mimba, juu ya Elizabeth kupata mtoto, Biblia katika Luka sura ya kwanza mstari wa 14 asema, wewe kwanza baba wa nyumba Zekaria utakuwa na shangwe, na itatosha wewe tu kufurahia, bali na watu wengine watakaposikia nyumba yako imepata mtoto, wote watafurahia kuzaliwa kwa huyo mtoto. Kwa sababu hiyo, mtoto anapozaliwa kunakuwa na furaha. Kulingana tu na mifano hii miwili ya Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 26 na Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza na Luka ile sura ya kwanza mstari wa 14. Hii inamaanisha kitu gani? Inamaanisha mtu anapozaliwa lazima kuwe na furaha. Ile huzuni iliyokuwepo lazima iondoke, lazima iondoke. Kumbuka sababu tunayezungumza, kumbuka sababu tunayezungumza. Tunazungumza sababu namba mbili, tunazungumza sababu namba mbili. Sababu ni gani? Siku ya kuzaliwa inatupa tuwe furaha.
Kwa hiyo Hana anapata furaha, mzee Zekaria anapata furaha. Kwa nini anapata furaha? Ni kwa sababu kuna mtu amezaliwa. Kwa nini wanapata furaha Hana na mume wake Zekaria na Elizabeti? Kwa sababu kuna mtu amezaliwa. Kwa hiyo siku yetu ya kuzaliwa kibiblia kabisa inatupa kuona furaha, inatupa kuona furaha. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Sababu ya tatu kwa nini tusherehekee siku yetu ya kuzaliwa? Sababu ya tatu, sababu ya tatu, sababu ya tatu, sababu ya tatu. Kwa nini tusherehekee siku ya kuzaliwa kibiblia? Siku ya kuzaliwa inatupa kutathmini. Siku ya kuzaliwa inatupa kutathmini wapi ulipo na wapi umetoka. Wapi ulipo na wapi umetoka. Siku ya kuzaliwa kwetu inatupa kutathmini wapi ulipo, wapi umetoka. Ezekiel 16, kitabu cha Ezekiel 16, kitabu cha Ezekiel 16. Sababu namba tatu kwa nini tusherehekee siku ya kuzaliwa kwetu. Siku ya kuzaliwa kwetu inatupa kutathmini wapi ulipo na wapi ulikotoka. Rudi kwenye Ezekiel 16. Ezekiel 16 wa 4 hadi wa 6. Kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Ezekiel 16 mstari wa 4 hadi wa 6. Kama umefika sema amina. Ezekiel 16 4 hadi 6. Biblia inasema hivi: na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, siku ile uliozaliwa. Anaposema siku ile, aliyosema leo, anasema siku ile, anasema siku ile. Ni kama vile anamkumbusha, usione tu vile unapendeza, usione tu vile ulivyo, kumbuka siku ile uliozaliwa, kumbuka mazingira yale uliozaliwa. Biblia inasemaje? Hukuoshwa, hakuna jicho lililokuhurumia, ulitupwa uwandani. Kwa lugha nyingine, leo unataka kuniacha mimi Mungu, unataka kunisahau mimi Mungu, niliyekutoa mahali ambapo hukustahili, hukufaa. Na ndio maana anasema siku ile. Siku ile manake anakumbushwa, anakumbushwa, anakumbushwa nini? Utathmini wapi alipo, wapi alipotoka. Anapoambiwa siku ile, maana yake anakumbushwa. Ndio maana nampendaga sana Daudi, anafika mahali anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana. Mungu angechagua watu mazingira ya namna tulivyozaliwa, kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, Israeli na aseme sasa. Ezekieli anakumbushwa siku ile uliozaliwa. Siku ile uliozaliwa. Hukuoshwa kwa maji, hukusafishwa, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala kutiwa katika nguo kabisa. Ezekieli 16 mstari wa 5 anasema hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kukuhurumia, lakini ulitupwa nje bandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
Kwa hiyo tunaona mtumishi wa Bwana anakumbushwa. Kumbuka ninachosema, mtumishi wa Mungu, Biblia inaposema siku ile ni ishara ya kukumbushwa. Kukumbushwa nini? Namna tulivyozaliwa, namna tulivyozaliwa, ni mazingira gani tuliyozaliwa, ni mazingira gani tuliyozaliwa. Kwa hiyo tunaona namna anavyokumbushwa siku ile uliyozaliwa. Au ngoja niseme namna hiyo, siku ile uliyozaliwa hakukuwa na sabuni. Siku ile uliyozaliwa hakukuwa na jicho lililokuletea uji. Siku ile uliyozaliwa, ukipiga tu hayo mahesabu unasema kama si Bwana aliyeruhusu mimi mpaka leo nifikie miaka hiyo, Israeli na aseme sasa, hata sasa yeye ni Ebeneza, hata sasa yeye ni Ebeneza.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Kwa hiyo ni siku yetu ya kuzaliwa inatupa kutathmini wapi tulipo na wapi tulipotoka. Hebu kumbuka mwana wa Mungu, mahali popote pale ulimwenguni. Wakati mwingine unaweza ukaona kwamba ni Mungu tu, ni Mungu tu. Kumbuka ile tu, ukikumbuka tu namna jinsi ulivyozaliwa. Ngoja niseme tu ninapomaliza, inatupa tu kukumbuka tu hapo. Hata kama ulikuwa hujawahi kutuma kitenge nyumbani kwa mama yako, lazima utume kitenge. Hata kama ulikuwa hujawahi kufanya kitu kwa ajili ya wazazi, lazima ufanye tu. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida. Kumbuka siku ile uliozaliwa. Wakati mwingine wazazi walilala, hawakulala. Wakati mwingine walipambana. Mpaka leo hii tumekuwa watumishi wa Bwana. Mpaka leo hii tumekuwa watumishi wa Bwana. Zaburi, mtumishi wa Mungu Daudi, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Mungu atutie nguvu wana wa Mungu tunapotafakari juu ya kuzaliwa kwetu. Mungu atupe kutathmini wapi tulipotoka na wapi tulipo. Hiyo itatusaidia sana katikati ya utumishi tulio nao, katikati ya mazingira tulio nayo, itatupa kutathmini wapi tulipo, wapi tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana, msikilizaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya nne. Ngoja niongeze sababu hii alafu nimalize, tutaendelea kipindi kijacho na jambo lingine. Sababu namba 4, nikupe ya mwisho hii, ya mwisho tu. Sababu namba 4, kwa nini tusherehekee siku ya kuzaliwa? Sababu namba 4, siku yako ya kuzaliwa au siku ya kuzaliwa kwa watoto wako inatukumbusha kusudi la Mungu la kuzaliwa kwetu. Linatukumbusha kusudi la Mungu la kuzaliwa kwetu. Siku ya kuzaliwa kwetu au siku ya kuzaliwa kwa watoto wetu inatukumbusha nini? Kusudi la kuzaliwa kwetu. Kusudi la kuzaliwa kwetu. Unapotafakari tu hiyo, hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hiyo tu sentence, hata kabla sijasoma mistari ya neno la Mungu, hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo haijalishi kwamba changamoto gani wakati mwingine unaweza ukapitia, tunapokuwa tunasherehekea siku yetu ya kuzaliwa, elewa jambo hili siku zote kwamba hukuzaliwa kwa bahati mbaya. Na kama hukuzaliwa tu kwa bahati mbaya, hiyo tu sentensi tu inatupa kukumbuka siku ya kuzaliwa kwetu. Hukuzaliwa kwa bahati mbaya, bali ulizaliwa ukiwa na makusudi maalum. Labda niseme namna hii, hata kama mazingira ya watoto wako unaweza ukaona kama vile hawaeleweki, hata kama unaweza ukaona maisha yako hayaeleweki, kumbuka jambo hili siku zote. Hukuzaliwa kwa bahati mbaya, umezaliwa kwa kusudi lake. Yeremia sura ya kwanza, Yeremia sura ile ya kwanza, kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza. Kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 10. Mimi nitasoma mistari michache. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia, kabla hujazaliwa mimi Mungu nilikuumba, nilitengeneza uumbaji ndani yako, nilitengeneza kusudi la kuzaliwa kwako, nilikutengenezea mazingira Yeremia. Yeremia, usiseme mimi ni mtoto, usianze kujitetea, hukuzaliwa kwa bahati mbaya Yeremia. Usiseme huwezi Yeremia, weza. Kwani ni kabla Yeremia hujazaliwa Yeremia nalikujua Yeremia na nikakuweka. Neno kuwekwa maana yake ni kusudi la kuzaliwa kwako. Usiseme mimi ni mtoto, usianze kujitetea. Yeremia, kabla hujazaliwa Yeremia na alikujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kule chini Yeremia sura ya kwanza ile mistari ya pale chini unaona nilikuweka uwe kwenye nafasi kuvunja na kubomoa. Yeremia anatazamishwa kusudi la kuzaliwa kwake. Yeremia anatazamishwa kusudi la kuzaliwa kwake. Ninachoweza nikasema, wana wa Mungu, siku ya kuzaliwa inatukumbusha kusudi la kuzaliwa kwetu. Na ndio maana Yeremia sura ya kwanza unaona Yeremia anakumbushwa, kabla au sijakuumba Yeremia, nalikujua Yeremia, nilijua utakuwa daktari, nilijua utakuwa mhubiri, nilijua utakuwa mchungaji, nilijua Yeremia kuzaliwa kwako Yeremia ulizaliwa na kusudi maalumu. Yeremia, kusudi la kuzaliwa kwako, kuzaliwa na kitu ndani yake. Ndio maana kuna wakati mwingine Yeremia alifika mahali anakutana na vita ya kiroho ya maisha yake. Kwani ni kuzaliwa kwake tu, kulizaliwa ndani yake kuna kusudi ndani yake, kuna kusudi ndani yake, kuna kusudi ndani yake. Mungu alibariki neno lake. Kwa wakati mwingine au kwa wakati ujao tutaendelea. Karibu kiongozi.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Mwalimu Benson Sikwaza kwa kutuongoza katika kipindi cha leo kwa somo moja zuri sana ambalo linamgusa kila mtu, siku ya kuzaliwa. Na ubarikiwe, na tutakuwa nawe tena katika sehemu ya pili wiki ijayo. Basi
Ndio.
wapendwa wetu ambao mko online, mnaweza mkauliza swali, bonyeza alama ya nyota nambari 6, utakuwa hewani. Swali lako liwe katika muda wa dakika 2, na vile vile anaijibu zidi dakika 2. Karibuni mpendwa, bonyeza alama ya nyota nambari 6. Ni takriban dakika 10 tu, kwa hiyo atakayewahi atatufurahia sana. Karibuni, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Niangalie kama studio. Amen, amen, amen. Karibu dada, taja jina, jitambulisha.
Amina. Haleluya. Amina, asante. Mungu akubariki. Na pia napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu, alitufundisha somo zuri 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 sana. Kama mama, na mshukuru Mungu kwa kweli. Nasema asante mimi kuzaliwa, asante na mimi kuweza kuwa na watoto. Swali langu linakuja kwamba tasa, kuwa tasa, sababu niko kazini kidogo, nimeshindwa kutafuta mstari ambao unasema nafikiri hakuna tasa kwa watoto wa Mungu. Nina swali langu linauliza kwamba utasa umetoka wapi? Kwa sababu ukiona hata wale ambao matumbo yao yalikuwa yamefungwa kwa namna moja, walipoomba matumbo yao yalifunguliwa na wakapata watoto. Je, kwa wale ambao wanaomba mpaka leo hii matumbo yafunguliwa wapate watoto, shida inakuwa wapi na utasa unatoka wapi? Amen.
Amen.
Kwanza nikushukuru sana mama yetu ambaye unatufuatilia mahali popote Ukiwa hapo kazini, na ili swali nafikiri liko ndani ya kipindi kijacho ambacho tutakuwa na maombi maalum pia yaomba. Najua ni Bible study, lakini siku ya mwisho ya kipindi kijacho tutalifafanua vizuri, lakini itoshe kwa kusema tu kwamba kila majira na kila nyakati, wakati wa majira yako na makusudi yako utafika tu, na tukiweka vizuri kwenye kipindi kijacho swali hili, mtumishi wa Mungu, uwe na amani. Karibu kiongozi.
Amina, amina, amina. Asante, amina.
Amen.
Amen.
Asante mwalimu, asante kwa swali lako. Karibu mwingine, karibu. Alama ya nyota nambari 6 utakuwa hewani. Bonyeza alama ya nyota nambari 6 utakuwa hewani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, amen. Karibu mchungaji.
Nashukuru sana kwa somo zuri, na kwa kweli nimebarikiwa sana sana kwa kweli kuhusu kuzaliwa. Mimi nilikuwa tuna swali juu ya watu ambao wamezaliwa, kwa maana nyingine wakikumbuka siku yao ya kuzaliwa wanakuwa na majuto, kwa sababu kwanza inawezekana labda walivyoumbika katika tumbo la mama yao. Kwa mfano mimi nina shemeji yangu mmoja ambaye wazazi wake alikuwa ni mtu na binamu yake, lakini yeye ameweza kurecover na endelea vizuri. Unaweza kuta labda mtoto mwingine alizaliwa kutokana labda mama yake alikuwa raped na amekuwa na hiyo stigma ya kwamba man, natamani nisingezaliwa katika hali kama hiyo. Najua umegusia hapo kwamba mtu hujazaliwa kwa bahati mbaya, lakini inakuwa wakati mwingine mchungu wa mtu mwingine unakuwa ni wa ndani sana, kiasi ambacho anajutia siku yake ya kuzaliwa kwa sababu ya mazingira ambayo unakuta labda mtu labda baba alilala na mtoto wake wa kike, hiyo mtoto akazaliwa akatokea hapo, unaona, ikawa na stigma. Lakini inawezekana labda wengine wamezaliwa tangu walipozaliwa tu wazazi wao wakamwacha huyo mtoto, amekulia katika shida, anajuta kwa nini hata amezaliwa. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo utamsaidiaje ili na yeye pia aweze kuona thamani ya siku yake ya kuzaliwa? Amen.
Amen, amen. Endelea mwalimu. Endelea mwalimu.
Kila kilichozaliwa kina kusudi la kuzaliwa. Ngoja nirudie tena, kila kilichozaliwa na kusudi ya kuzaliwa. Na katika kipindi kijacho tutaangalia mambo mengi sana, na Mungu atusaidie, tutatumia tu muda mzuri wiki ijayo. Na mifano iko mingi, mifano iko mingi. Mfano wa kwanza ni wa Daudi. Daudi anafika pale anaomba toba. Lakini mfano mwingine ni wa Sauli kabla hajaitwa Paulo. Iko mifano mingi. Nafikiri kwenye kipindi kijacho pamoja na lile swali la mama tutaliunganisha kwenye mafundisho ya kipindi kijacho, nafikiri tutapata majibu ya hilo swali. Naomba tuwe na amani tu, mtumishi wa Mungu, mchungaji wangu, ninakupenda sana. Karibu kiongozi.
Amen.
Amen, amen. Asante sana mwalimu Benson.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu. Amen. Dada Olivia hapa. Na mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hili somo ambalo kwangu ni jipya, sijawahi kulisikia, kusherehekea.
Endelea.
Nimepata mafunuo mengi kwa kweli. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Sasa mimi swali langu, amen. Swali langu ni unaposema kusherehekea, je, kuna namna inayotakiwa kusherehekea siku yako ya kuzaliwa au sherehe ni sherehe tu? Amen.
Kipindi kijacho mama yangu, ndio tunaelekea huko kwenye maupako makubwa makubwa kabisa. Yaani kuna namna ya kusherehekea kibibilia kama watakatifu na kama Wakristo. Tutaangalia kabisa kibibilia.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Una amani.
Endelea Glory, endelea mtumishi Glory.
Nimshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa somo zuri la baraka ambalo kwa kweli limetufungua. Lakini naomba niulize swali. Kuna watu ambao wamezaliwa yamkini hawakumbuki siku yao ya kuzaliwa, na wengine wakabuni tu siku ya kuzaliwa. Je, wao furaha yao ikoje?
Amen, amen. Mwalimu endelea, mwalimu endelea. Na hili tutalipa kama ni swali la mwisho hili lililoulizwa na mtumishi wa Mungu Glory kule Arusha. Karibu mwalimu, endelea. Upo hewani mwalimu? Sijui kama mwalimu yuko hewani, najaribu kumwangalia hapa. Tutakutana wiki ijayo. Nitapenda kuwashukuru wote ambao umekuwa katika kipindi chetu cha leo. Muda wetu umeshatuishia na mwalimu bahati mbaya ame drop line. Maswali yenu tumeyarekodi na tutayarudia mara kipindi kitakapoanza wiki ijayo. Basi tunawashukuru sana wote ambao wameweza kuhudhuria kipindi cha leo, na kabla hatujafunga kipindi chetu cha leo, nitapenda nimkaribishe mtumishi wa Bwana Mwalimu Mchungaji Dr. Asma Nasua tupe nasaha zake na atufungie kipindi chetu kwa sala siku ya leo. Karibu mchungaji.
Amen. Asante, asante sana mtumishi wa Mungu Jim. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana, Jerry Mkony, Hilda Byabato, Jim pamoja na Alan kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya. Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Pia nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Sikawe kwa kutongoza vizuri sana kwenye neno siku ya leo, hii ikiwa ni sehemu ya kwanza, na kama alivyosema mambo makubwa makubwa yatakuja sehemu ya pili. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa ajili yake na tunategemea kupokea zaidi kutoka kwake. Mungu akubariki sana mtumishi, kama unanisikia, kwa kazi kubwa na nzuri unayofanya. Na jambo la mwisho, tutakwenda sasa kwenye declaration, lakini kama mnavyojua kongamano letu linaanza kesho na watu wengi wameshaanza kuingia. Shughuli ukumbini zimepamba moto. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutauona mkono wa Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa hiyo endelea kujipanga kuja ulioko njiani, tunakumbuka kwenye maombi, na watu wote kabisa ambao mmejitoa kwa ajili ya kongamano hili, Mungu awabariki sana kwa muda, maombi na kwa kila kitu. Basi tunakwenda kuomba kwa ajili declaration yetu ni juu ya kung'oa na kuharibu kila kitu ambacho kimepandwa au kinazuia kazi ya Mungu isiende mbele katikati ya watumishi. Kwa tutakwenda kwa dakika moja, alafu baada ya hapo nitakwenda kutoa baraka za mwisho. Baba na Mungu wetu,
Kwa jina la
Mtakatifu, katika
tunalibariki na
Yesu Kristo wa Nazareti,
jina la Yesu,
kulitukuza jina lako.
mwana wa Mungu aliye hai,
kwa jina la Yesu Baba, tunasimama
Umesema katika neno
tunapeleka damu ya
katika
lako ya kwamba
Yesu kwenye lango la
madhabahu hii
kila
watumishi katika nchi ya
tukisimama na
pando
Marekani na
Yeremia
lililopandwa Bwana
katika siti yangu ya Florida Baba,
1:10 ambapo Baba Mtakatifu
katika eneo lolote
niking'oa kila
umetupa
tunakwenda
mapando
kufunga,
kuling'oa,
yasiyopandwa na
kubomoa,
tunakwenda
Bwana katika jina la
kuharibu
kuliharibu,
Yesu.
kabisa
tunakwenda
Tunayang'oa,
mapando mabovu ya
kulisambaratisha
tunayaharibu,
shetani aliyohapa.
katika jina la Yesu.
tunayaangamiza, tunayafitinisha.
Bwana,
Hayana nafasi, hayana
Baba,
imeandikwa ya kwamba lolote
uweza, hayana nguvu. Baba, tunapanda
Kwa jina la Yesu Baba
tutakaloliomba
utumishi, tunapanda
tunayakemea, tunayasambaratisha kwa
katika jina la Yesu tutafanya.
kumtumikia Mungu,
jina la Yesu.
Nasi Bwana
tunapanda hofu ya
Kwa jina la
tunaona ya
Mungu,
Yesu hayana
kwamba umefanya
tunapanda
uwezo, hayana
sasa,
mzigo kwa ajili ya
mamlaka juu ya
umeng'oa,
kazi ya Bwana,
watumishi wa Mungu.
umeharibu,
Tunang'oa,
tunapanda
umeteketeza
tunabomoa,
kumtumikia
kila pando
tunasambaratisha kwa
Mungu kweli na si
ambalo
jina la
vinginevyo, katika
limepandwa katikati
Yesu, kwa jina la
jina la Yesu,
ya
Yesu Baba
kwa damu ya Yesu, kwa jina la
watumishi wako.
Mtakatifu.
Yesu.
Bwana
Na zaidi
Mungu
uonekane, Yehova
sana tunapanda Mungu wa
tunakushukuru, tunakuinua,
uonekane, Mungu wa rehema
mbinguni hali yaliyo mema
tunakutukuza.
uonekane,
yatokayo kwako
Asante
katika jina
Bwana juu ya watumishi
Bwana Mungu
la Yesu
wako
mfalme wa amani, kwa
Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
katika taifa hili la
kutenda na kufanya,
Baba
Marekani, katika state
wapiganie
na Mungu wa utukufu, Baba na
yangu ya New Jersey,
watumishi wako,
Mungu wa rehema,
katika jina la Yesu,
watetee watumishi wako,
tunaomba na
katika
watie nguvu Baba,
kushukuru.
jina la Yesu Baba
wasimamishe Bwana
Amen.
Mtakatifu,
mahali popote wamechoka.
Amen.
Mungu, wape kushinda, wape kukuangalia wewe ulianzisha mzigo ndani yao, katika jina la Yesu,
tunakushukuru sana Mungu wetu katika jina la Yesu. Amen.
Zote tunakutukuza Baba.
amen.
Amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, Yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Baba Mchungaji kwa kutuongoza katika maombi na kutufungia kipindi chetu kwa sala siku ya leo. Kama ilivyotangaziwa, sherehe za kongamano letu tayari zipo on na wote tunakaribishwa, tunakutana Dallas. Basi mwisho wa kipindi chetu cha Bible Study sio mwisho wa kila kitu. Asubuhi tutakuwa na kipindi hewani saa 1 saa za Dallas, Texas, na wote mnakaribishwa. Amen, amen, amen.
Amen.
Basi tukutane hiyo kesho asubuhi, na wale wengine ambao mko safarini tunatakia kila la heri, msafiri salama katika Dallas. Karibuni sana.